Mchezo umetamatika Simba Sport Club na Singida Black Stars na kile ambacho kinachozungumzwa ni teka la boli. Aibu ataona wao, tafsiri imeanza kujionyesha kwa Ibrahim Doumbia.
Kwanza hebu tupe pole na safari. Wewe hujasafiri na sisi eh?
Tumesafiri.
Sasa mbona utupi pole? Tumesafiri kwa shida na raha. Utakuwa unaambia hongera kwa kufika Karatu.
Pole.
Wewe unaanza tu kwa teka la boli. Au wewe ulikuwa muamini?
Pole pole pole.
Sisi wana Simba tumempa imani. Tumesema zile rasta, zile brinchi hajaweka kwa bahati mbaya. Teka la boli ameweka brinchi kwa makusudi maalum. Sisi tulikuwa tunavutia tu muda. Na yale ni aina, yale ni machache, yale leo ni chache sana. Yale ni mazuri ambayo yanakuja kwenye mwanzo wa msimu ambao tunakwenda kuanza. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa na mashaka na teka letu, yule anaitwa striker, anaitwa teka la boli.
Anaitwa
Teka la boli. Bwana Doumbia aka Osman Victor. Yule sio wa kudownload kama ambavyo walikuwa wanasema. Yule tulia basi. Wazee vipi?
Watu wa Karatu hao ndugu zako tena. Utafanyaje?
Watu wa Karatu hebu tulieni bwana. Wananiona kwenye TV?
Eh,
Kama Doumbia.
Uwaga naonekana kwenye TV?
wanavyosema wenyewe.
Mimi ndo naonekana kwenye TV? Mnaniona kama teka la boli?
Kama Doumbia fulani unakataa.
Kama Doumbia fulani. Tuwape tu taarifa kwamba wale wote ambao walikuwa wanamsema vibaya teka letu la boli, wale ambao walikuwa na visokolo kwinyo kuhusiana na teka letu, sisi wana Simba hatuna mashaka naye. Yaani sisi tuna siri kubwa ambayo, kaka vipi? Mna mtihani waandishi?
Hatari.
Poleni. Yaani kuna vitu vinachekesha. Okay. Kwa wale wote ambao walikuwa wanamsema vibaya teka letu la boli, tuwaambie tu yule ni zaidi ya AI. Kile alichokiona leo ni kama amejitoa vumbi.
Ajisafisha.
Mazuri yanakuja na mazuri zaidi tutaona tarehe 12 pale Zanzibar. Yeah.
Dhidi ya mtani.
Yeah, kwa hiyo sisi tulikuwa tunawapima tu kwamba wanamchukuliaje. Yule leo amejitoa vumbi, amejisafisha. Kwa hiyo mazuri yanakuja zidi ya yani mtu asije akamuita bwana Doumbia striker. Yule anaitwa striker, yule anaitwa teka. Teka la boli aka
Teka la boli. Tarehe 12 Kenya, kama baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kuingia ubaridi.
huyo atakuwa sio mtu wa mpira.
Kusikia bwana Guantanamo watu wanarudi tena.
Kwa nini? Kwa masuala gani? Hapana, sisi hatujapenda tu kwa nini mechi ya dabi kila siku zipelekwe huko. Hatujapenda hivyo. Lakini hiyo iwe Guantanamo, hapo hapo Guantanamo kuna kuaga na manyapala. Na sisi ndio huwa ni manyapala wa jela Guantanamo. Kwa hiyo kama kuna watu wanamiliki jela, sisi tunamiliki manyapala na unaijua shughuli ya nyapala. Kwa hiyo sisi wenyewe tunataka tukaonyeshe shughuli yetu. Kinachotuumiza sisi ni kwa nini kila mechi ya dabi inapelekwa Zanzibar. Hicho ndio ambacho tunahoji. Na tuna haki ya kuhoji, kwani tusihoji? Hey, hatujawahi kuona Zanzibar timu zao dabi zao zikija kuchezwa huku. Mechi za Zanzibar, lini umeona timu ya Zanzibar kuja kucheza Tanzania? Hakuna. Lakini wao kila siku sisi tunaenda kwao. Why? What is the problem is hapo?
Tunadumisha muungano.
Kwa nini muungano huo tu kwao tu, kwa nini usiwe na kwetu? Na tuna haki ya kuhoji, kwa nini?
Sio kama mnapahofia Zanzibar.
Tuhofie kwa kipi? Pale pale ndo tulimdunga yeye Guantanamo na goli likakataliwa.
Kwamba mnaenda Guantanamo.
Si tulimfunga pale. Selemani Mwalimu aliwatia msumari wa moto chi.
Lakini kama sasa hivi ni kama wamekuja kivingine, na juzi wamemshusha Peter.
Kivipi wewe umewaona? Wewe umewaona?
Amekuwa akionekana kupiga chizi la hatari.
Sio wamemshusha Peter, sema wamemshusha mstaafu mwingine. Kile ni kama wewe unatafuta kazi, unatulia bwana na wewe. Kama wewe unatafuta kazi, unatafuta shughuli, umefanya kazi yako kwa muda mrefu.
Hapo mzee mtaitafuta makao.
Wao wasamee watu wa Karatu.
Wanakera afu wajua tu tumechoka, umenielewa vizuri, yani tumechoka. Kwa hiyo tunaongea tu hapa kwa sababu waandishi wengine tumetoka na nyie pamoja, tunahofia kuwakatisha tamaa. Lakini tuwaambie tu yule ni mstaafu kama wastaafu wengine. Ile ni sehemu maalum ya kula pension. Kwa hiyo mimi sishangai. By the way, niwape hongera kwa sababu yule ni mchezaji wa marketing. Kwenye swala la marketing watafanya biashara. Lakini kwenye swala la uchezaji ndani, Kagoma mwenyewe amemsikia akasema huyo ndo mtu namtaka. Ya, kwa hiyo wala sisi hatupi pressure. Ana mechi 54 amefunga goli 3. Yeah.
Kuna namna hivi hii pre-season na kupata taswira kuelekea mchezo wa tarehe 12.
By the way, leo nimeiona Simba yangu.
Yes, nimefurahi mechi ya leo nimeiona. Nitarajia tuendelee kupata mechi zaidi na zaidi ili kuendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini tumetoka kwa sababu ratiba pia iko very tough. Ratiba ni tough, ni tough, ni tough. Kwa sababu ukiangalia fainali itakuja kucheza tarehe 7. Tunaashumu kama mnyama angeingia fainali. Tarehe 8 ni siku ya Simba Day. Mambo ni mengi, kuna maandalizi. Leo ni tarehe 1. Tuna takribani kama siku 4 tu hivi tuelekee kwenye Simba Day. Kwa hiyo binafsi mimi ni vizuri zaidi timu kuishia hapo. Tumeiona pre-season na mazoezi mazuri yenye tija zaidi.
Moja kati ya usajili ambao
Kuna baadhi ya wadau
Muulizeni mmoja mmoja.
moja kati ambao usajili umeufanya ambao ulitangazwa kabisa ni wa Selemani Mwalimu, lakini mpaka sasa hivi hatima yake haijulikani. Ukiwa kama shabiki wa Simba, pengine K, una kipi ambacho unakitazamia kwenye usajili wa Selemani Mwalimu Gomez?
Mimi nafikiri hilo limekaa sana kiuongozi, wala sina mamlaka ya kulijibu. Kaka vipi?
Kwaje tena?
Wazee, mmechoka au?
Karatu tena hiyo.
Sina mamlaka nalo la kulijibu kwa sababu ni swali limekaa sana kimamlaka. Nafikiri viongozi watamalizana nalo na tutajua muafaka. Sisi tunachojua sasa hivi tunaelekea kwenye Simba Day, nao tuko Karatu, tumekuja kuzindua uzi wa mnyama, uzi wa kimataifa, uzi ambao tukiuzindua siku ya kesho vumbi Karatu itakuwa ni historia.
Vumbi itatemka.
So litatimka, litaisha. Wewe uone Karatu kuna vumbi. He, kuna vumbi alafu sio vumbi, jekundu. Kwa hiyo kesho tukizindua jezi itakuwa ni sababu ya msingi. Yaani jezi ya Simba ambayo itazinduliwa kesho itaondoa vumbi la Karatu.
Kay Mziwanda, msimu uliopita mlikuwa na matukio mengi na hili swali nimekuwa nimekuuliza mashabiki wa Simba, kuna namna walikuwa wanashindwa kulijibu. Ni matukio gani mawili ambayo K, kama ungepewa nafasi ya kuchagua yakakaa kwenye jezi mpya ambazo mnazizindua kesho, ungependekeza ama ungependa kuziona zikiwemo?
Matukio, goli la Chama na kuchimba dawa kwa mbali,
Kuna kuchimba dawa. Ndio. Ile ingekaa upande gani sasa kwenye jezi? Kifuani?
nafikiri lingekaa hapa, ila hapa kwa sababu kuna mdhamini tungezungumza naye, kwa sababu goli la Chama ni goli ambalo limeenda sana kimataifa. Yes. Donald Trump alichukua masaa 48 kuamini kwamba ule mpira ulipigwa na mwanadamu wa kawaida, sio AI, na aliyefungwa alikuwa ni kipa wa kawaida, sio roboti.
Masaa 48.
Masaa 48. Lakini pia hata rais wa Urusi Putin alichukua masaa 72 kuamini kwamba aliyofunga ile goli ni mwanadamu wa kawaida. Na kwa huku Tanzania sisi tunamuita Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tungeongea na mdhamini, nafikiri mdhamini angeelewa tu, kwa sababu hata yeye mwenyewe wadhamini ambao tupo nao hapa tuna Betway ambaye hata ukimweka pale unajua kabisa huyu keka goli la Chama pale, Betway itapata sifa kubwa kupitia goli la Chama. Lakini pia tukio letu la kwenda kuchimba dawa
Hilo ingekaa upande gani?
lingekaa nyuma hapa, ikitoka Mo Foundation kwa nyuma hapa. Yeah. Mmemaliza maswali? Wazee vipi?
Unyama. Unyama fresh.
Waambieni hawa waoji.